Kesi tulionayo ni traffic case namba 27 2023. Kweli mshtakiwa Oswald Kaijage Binamungu amefikishwa mahakamani kwa kosa ambalo ni makosa ana kaunti 15 za wengine kusababisha majeraha, lakini kusababisha vifo vya watu ambao wameelezwa kwenye hati ya mashtaka. Lakini pamoja na hayo, tunashukuru kwamba makosa ambayo anachajiwa nayo ni makosa ambayo ni yana dhamana, bailable offense. Kwa minajili hiyo ni haki kuangalia haki jinai, ni haki ya mtuhumiwa pale ambapo kuna kuwepo na makosa ambayo yanadhaminika kupata dhamana yake ambayo atakizi kutokana na masharti ya mahakama ambayo wanakuwa wameweka. Kwa hiyo ameweza kukizi masharti ya dhamana kama sheria inavyosema, na pamoja na hayo kuna vitu mbalimbali ambavyo vimeweza kuendelea, lakini miongoni mwa sababu za msingi, ukiachia mbali sababu ambazo ni zile zina za kimahakama, na yeye pia ni mgonjwa na alikuwa anapata matibabu mbalimbali katika hospitali ya CF. Kwa hiyo hata ile ajali na mwenyewe imeweza kumsababishia hali ya mwili pia haiko vizuri. Kwa hiyo unaona kwamba ni sawa ajali imetokea, lakini pia na yeye ni mgonjwa. Kwa hiyo miongoni mwa vitu hivyo ambavyo vimefanyika, bado anaendelea kulazwa na bado anaendelea kupewa matibabu sehemu husika. Kwa hiyo tuombe tu kwamba kesi hii itaendelea tarehe 10 ambapo kesi inaanza kutajwa mwanzoni, tunaanza hoja za awali. Kwa hiyo katika haki jinai ni haki ya mtuhumiwa pale ambapo na sheria imetaja kwamba apate haki ya dhamana, anapata dhamana, na pale ambapo sheria inasema asipate dhamana, apate dhamana. Na kutokana na hilo, ili uweze kumtendea haki mtuhumiwa pamoja na mahakama pamoja na upande wa jamhuri, ni haki ya msingi sana kwa kila raia kupata haki pale ambapo sheria imetamka apate haki yake ya msingi.
Nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.